Ese makufi. Zambi. Ese makufi. Seigneur. Zambi.
Tuko tayari ile lundi, tuko tayari kabisa. Wale ba motards mujiazari, mwatabaniwa, usilaumu mutu. Mais tuko na besoin kupata solution tu ya hii heure ya 18 heures, si kwanza tuipendi.
Ndio.
Sie tunabikatala tena kwanza bishusha na mu 17 heures, tuko mu rébellion, tuko wapi? Anataka tuuzishe ko na mission gani?
Tutajua ile lundi.
Ile lundi sasa hatupendi na chukudu ya kupita. Hatupende mabisi za kupita. Maana tutauana ile lundi, motard tukikukamata tuko natumika, hauna bahati.
Aha.
Hatuwezi comprendre comment ça fait-il que un gouverneur militaire anakamata décision sawa rebelle. Hatuwezi comprendre quand même, hatuko mu rébellion, tunayua que tuko mu gouvernement. Ajikaze sana, angalie kama ta maintenir sécurité namna gani. Jo hatu comprendre que tuko na tenue zote, tuko na SADC, tuko na bale bazungu, tuko na FARDC na maunités zote za FARDC. Hatuwezi comprendre que sécurité inaweza kosa mu ville ya Goma. Bamotard hawezi kuwa bakusemee sécurité mu ville ya Goma. Bamotard habashinde ile armée. Ile armée njo yenye iko mo benye biko na njo yenye iko mo ba criminel. Sécurité ikapersiste, cela veut dire benye biko na fa sécurité na njo benye biko mo ba criminel.
Population ya Goma, population ya Nord-Kivu, sie wote tukamate mkono kwa mkono, tuangalie vile tutalibérer nchi yetu. À partir ya lundi hakuna kazi. Maire de la ville na gouverneur basizanie kama Nord-Kivu misha kwa parcelle ya gouverneur atakuwa anakamata décision wakati anapenda. Hawezi sema que unatia couvre-feu ikuwe 18h inakuwa tena ingine siku aseme 17h. Mshoko na mpeka ni njo banabambia aseme que décision mbili zinatokaka na amuya pata tena solution ya moya. Tuliambiaka gouverneur ile système ya tuipendi. Mais tunakia shangala que alitupatiaka 10 jours ou bien une semaine na basha lever ma mesure ya 18 heures. Mais tunashangala inakuwa 17 heures. Tuneta population yote ya Goma, ya Nord-Kivu, lundi kusikue kazi yoyote. Sie wote tu observe ville morte na tusitembe, tukiona motard munjia, tukiona bisi tunachoma, inakuwa sadaka, inakuwa sacrifice, tutasacrifier juu ya nchi yetu. Ni gari privé na trois pneus na chukudu, kila mtu abakie nyumbani. Tunaitika njo mwenye iko na pharmacie na soko njo batumike. Juu mtu iko na besoin kukula, mtu ataweza gonjwa wakati yoyote. Tunashukuru population ya Nord-Kivu, tunaita bamotard bote bajimobiliser, tuangalie vile lundi tutaobserver ville morte, hakuna kazi fulani.